Maholo, njoo mara moja. Kaa. Sasa Maholo, kakaangu, wewe unajua hii kazi yetu ndio inayotufanya tunaishi hapa mjini. Alafu leo hii mteja anakuja unamjibu maneno ya shortcut kiasi kile. Kumbuka kwamba hii kazi wewe ndio ulionifundisha, lakini kwa utaratibu unaofanya mimi sijaridhika nao kakaangu. Hem, jitahidi kuwahenda wateja, kuwa nao karibu, kuwabembeleza, ndio wanayotufanya tunaishi mjini. Leo tunaonekanika tuko sumati kiasi kwamba hata sio cha juu sana, lakini tulicho nacho lazima turizike. Mteja anakuja unamwahidi, alafu unafanya kinyume na makubaliano ulivyokuwa umemwahidi. Anakuja baada hata umuombe radhi, wewe una nini, unajibu unavyojisikia. Sasa kama ikiwa mimi kama mdogo wako na wewe ndio ulionifundisha kazi, unatarajia mimi nitakuwaje? Ukweli ni kwamba natakiwa mimi wewe nikuzidi, yani mimi niwe na maneno ya kuwauzi wateja zaidi ya wewe mwalimu wangu. Japokuwa najua sawa, watu wanapokuja wanamkuta mimi, umeona baadhi ya wengine kulingana na jinsi unavyoishi nao wateja wako, wanamkunja mimi, wanajua ndio mimi, kumbe sie. Sasa ninachokuomba blaza yangu, ulicho nacho ni chako, amini kwamba leo hii ofisi ulionayo unadharau.